Katika kupambana na maendeleo ya teknolojia, Denmark iko mbioni kuwa nchi ya kwanza barani Ulaya kutoa hakimiliki kwa watu juu ya sura, sauti na miili yao ili kupambana na deepfakes za AI ama akili mnemba. Kupitia pendekezo jipya lililoungwa mkono karibu na karibia vyama vyote nchini humo, sheria ya hakimiliki itarekebishwa ili mtu aweze kudai haki juu ya mwonekano wake na wa mwili na sauti yake. Hii itamaanisha kuwa mtu akichakachua na kutengeneza video, sauti au picha bandia kwa kutumia sura au sauti yako bila ruhusa yako, unaweza kudai ziondolewe na hata kulipwa fidia. Waziri wa Utamaduni Jacob Engineer Schmidt amesema wanataka kutuma ujumbe wazi kuwa kila mtu anamiliki sura na sauti yake. Ameongeza kuwa ni muhimu kwa sababu sasa hivi watu wanaweza kunakiliwa kidigitali na kutumiwa vibaya kwa njia ambazo zamani hatukuwahi kufikiria. Sheria hiyo inatarajiwa kukamilika rasmi msimu wa vuli na kuanza kutumika kabla mwisho wa mwaka 2025. Itakuwa na mapungufu machache kwa vichekesho na kejeli ili kulinda uhuru wa kujieleza, lakini inalenga kuzuia matumizi hatarishi kama vile ubandia za matusi ya ngono, utapeli na propaganda za kisiasa. Mataifa na majukwaa ya teknolojia yatakayoshindwa kuondoa maudhui hayo pindi mtu anapodai yatakabiliwa na faini kubwa. Denmark pia inapanga kusukuma mabadiliko kama haya kwa bara zima la Ulaya pindi itakaposhika urais wa EU mwaka 2025. Wataalamu wengi wanasema huu ni hatua muhimu ya kurudisha udhibiti mikononi mwa watu, hasa wakati ambao AI inaweza kunakili sauti, sura na hata mienendo ya miili kwa urahisi. Denmark wanaongoza njia. Je, unadhani huu ni mwelekeo mzuri wa Afrika pia ama itakuwa ni kule kule tulikotoka ndiko ambako tutakuwa tunaendelea huko?